السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم، فإن مما أوجب علينا التخلق بالأخلاق الفضيلة، ومن هذه الأخلاق الضائعة الجود والسخاء والكرم. Ninakuhusieni pia nausie nafsi yangu, enyi waja wa Allah, kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika katika mambo yaliyokuwa wajibu juu yetu Waislamu kujipamba na tabia zilizokuwa njema, na miongoni mwa tabia hizo ambazo zimepotea katika mujtamaa wetu ni tabia ya watu kujitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuweka nidhamu na utaratibu katika maisha yao kunako vile walivyoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaishi katika ulimwengu ambao una viumbe wa namna mbili amewazungumza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an: khairul bariyah na sharrul bariyah, viumbe wazuri wema na viumbe wabaya waovu. Fa anta min ayi alfariqain, wewe wachagua kuwa katika kundi lipi katika haya makundi mawili? Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika surati al-Baqara akiwaamrisha Waislamu, akatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wa anfiqu fi sabilillah, toeni mali zenu na vile mlivyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika njia yake, katika kuinusuru dini yake na kuipeleka mbele dini yake. Wala tulqu biaidikum ila tahaluka, na wala msirudi nyuma mkaacha kutoa, matokeo yake mkatoa katika njia ambazo zitakupelekea kuziangamiza nafsi zenu. Wa ahsinu, fanyeni wema na muwe watoaji wazuri katika kuisaidia na kuipeleka mbele dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda waja wema ambao wako makini katika vile walivyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wanavitumia katika kuinusuru dini ya Allah na kuipeleka mbele dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hawatumii katika kuangamiza nafsi zao na kuharibu dini na kuwasaidia wenye kuiharibu dini. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Anfal akawazungumza wale ambao ni viumbe waovu, wanatumia mali zao katika kuwazuia watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, hakika wale waliokufuru wapingaji wanatoa mali zao katika lengo la kuwazuia watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasayunfiqunaha, watazitoa mali zao kwa lengo hilo. Thumma takunu hasaratun alayhim thumma yughlabun, lakini hawatafanikiwa, itakuwa ni hasara juu yao ya kupoteza pesa zao na mali zao, lakini pia watashindwa na hawataweza kuizuia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun, na wale wapingaji watakusanywa katika moto wa jahannam na kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Muislamu anaweza kuingia katika kundi la watu wenye kuizuia dini ya Allah pasina kujua, na kuna wengine wanaingia kwa kujua. Unapokuwa watoa michango katika makamari ya mipira, michezo mbalimbali ambayo inakusanya watu pasina kujali dini wala ustaarabu wa maisha ya dini, lakini ukawa ni mtu unayesaidia mambo mbalimbali ya anasa za dunia, ukiona ni sehemu ya kuiendeleza biashara yako vizuri, ni sehemu ya kutangaza biashara yako vizuri, basi elewa kwamba wewe umeingia katika kundi la watu wanaoharibu dini na kuipiga vita dini pasina kujua, kwa sababu watu utawatoa katika njia ya Allah na watu utawazuilia katika mambo mengi ya kheri pasina wewe mwenyewe kujijua. Na leo kuna michezo ya aina mbalimbali ya watu wanashindana kutoa pesa zao katika michezo hiyo, lakini ukiangalia michezo mingi inawatoa watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na inawafanya watu wawe mbali na dini. Na inapozungumzwa dini, sio ile ulioizoea kwenye maisha yako, ulorithi kwa wazee wako, ulioikuta mtaani kwako. Dini ni ile alokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawa al-Imam ad-Darimi fi sunanihi riwayatan an Abdullah ibn Dilami. Al-Imam ad-Darimi ameeleza katika Sunan ad-Darimi riwaya kutoka kwa Abdullah ibn Dilami, asema balaghani anna awwala dhahabu ad-din tarku sunna, nimefikiwa na ilmu kwa walionitangulia mimi, cha mwanzo kupotea na watu kuiacha dini ni watu kuziacha sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yadhhabu ad-dinu sunnata sunna kama yadhhabu al-hablu quwwata quwwa, itapotea dini na kuondoka kwenye maisha ya watu kwa watu kuacha sunna moja baada ya sunna nyingine, Kama ambavyo inavyoisha kamba uzi mmoja baada ya uzi mwingine. Kwa hivyo watu hawatatoka kwenye dini ghafla, kidogo kidogo. Umekwenda kuangalia michezo, huwezi kuingia na kanzu, utaona haya, itabidi uvae jezi kama ni mtu wa Simba ama wa Yanga. Tayari unatoka. Swala zitachelewa, utaona muda hauendi, utawahi kuswali kabla ili uwahi kwenda kwenye mpira. Na hivyo ndivyo unapotoka kwenye dini, hatua moja baada ya hatua nyingine. Matokeo yake ukiambiwa habari ya dini, unahisi watu hawakutakii kheri katika biashara yako. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Rawa al-Imam Ahmad fi musnadihi وروى الإمام أبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري في صحيحه رواية عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: بين رجل بفلاة من الأرض فسمع صوتا في السحابة: أسق حديقة فلان، فتنحى ذلك السحاب. Ameipokea hadithi al-Imamu Ahmad katika musnadi yake, na pia hadithi ameipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Anasema Abu Huraira, Mtume atufahamisha na kutuelekeza faida zinazopatikana mtu anapokuwa anaitoa mali yake katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ameweka utaratibu katika biashara yake ama katika kazi yake ama katika jambo lake kuna kuchumu analolipata. Mtume simulia kisa hichi cha huyu bwana katika watu waliokuwa kabla yetu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, baina rajulun bifalatin min al-ardi, kipindi mtu mmoja anatembea katika sehemu ya ardhi, jangwa. Yule bwana akiwa katika lile jangwa, fasami'a sautan fi sahabati, akasikia sauti inatoka juu mbinguni. Sauti inasema, asqi hadiqata fulani, nyesha kwenye shamba la fulani. Jina la mtu limetajwa na sauti ameisikia, lakini hamuoni anayezungumza ni nani. Alipoinua kichwa akaona mawingu yametanda. Fatanaha dhalika as-sahabu, mawingu yakakusanyika vizuri kama mvua inavyotaka kunyesha. Fa afragha ma'ahu fi harratin, yale maji ya mvua yote yakanyesha kwenye sehemu moja ya ardhi. Fa idha sharjatun min tilka ash-sharaji qad istaw'abat dhalika al-ma'a kullahu, mara iliponyesha ile mvua, yale maji yote ya mvua yakawa yamepita kwenye mfereji mmoja katika njia, mifereji iliyo katika ile sehemu ya ardhi. Yani maji hayakuenea maeneo yote. Baada ya kunyesha ile mvua, yale maji yote yalionyesha yakapita sehemu moja. Fatatabba'a alma, yule bwana akawa anayafata yale maji yalipoelekea. Akenda yule bwana kufika mbele, fa idha rajulun qa'imun fi hadiqatihi yuhawwilu alma'a bimishatihi, Mbele akamkuta mtu mmoja yuko shambani, yale maji yaliyokuwa yapita katika ile mfereji, katika ile njia, yamekwenda kwenye shamba la yule bwana moja kwa moja. Yule bwana pale shambani akawa anayafungulia yale maji, anayatawanya, akashika shamba lake. Akastajabiwa na ile hali. Faqala lahu ya Abdallah masmuk, yule bwana akasema kumwambia yule mkulima aliye shambani, ewe mja wa Allah, jina lako nani? Qala fulanun lismi alladhi sami'a fi sahabati, akamwambia mimi ninaitwa fulani kwa lile jina ambalo yule bwana amelisikia likitajwa mbinguni, ikiamrishwa mvua nyesha kwenye shamba la fulani. Faqala ya Abdallah lima tasaluni an ismi, yule bwana akamwambia aliyemuuliza, ewe mja wa Allah, kwa nini waniuliza jina langu? Faqala inni sami'tu sawtan fi sahabi alladhi hadha ma'uhu, mimi nimesikia sauti kutoka mbinguni kwenye mawingu, mawingu ambayo hii ndiyo mvua yake, haya ndiyo maji yalionyesha kutokana na miwingu yale. Yakulu, ile sauti inasema, asqi hadiqata fulani lismik, nyesha kwenye shamba la fulani kwa jina lako ulionitajia wewe. Fama tasna'u fiha, wewe unafanya nini katika shamba lako hili? Kuna siri gani ambayo waifanya katika hili shamba? Faqala, yule bwana akamjibu ndugu yake akamwambia, amma idh qulta hadha, ama kwa hili ambalo umelizungumza, fa inni andhuru fima yakhruju minha, mimi desturi yangu katika hili shamba huwa ninaangalia kinachotokana na shamba hili. Ninapovuna mazao yangu, yale mazao nikishavuna, fa atasaddaqu bithuluthi, fungu moja nimeshalifanya kuwa ni fungu la sadaka, natoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akulu ana wa iyali thulutha, na mimi na familia yangu tunakula thuluthi mbili, thuluthi moja ya sadaka, thuluthi mbili mimi na familia yangu tunakula kwenye maisha yetu. Wa aruddu fiha thulutha, na thuluthi nyingine itarudi kuendeleza shamba kwa msimu ujao wa mazao. Kwa utaratibu huu ambao huyu mja ameuweka kwenye shughuli yake ya shamba, ikawa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kumletea mvua rasmi yeye, wengine wote wakakosa, yeye akapata mvua. Kwa nini? Kwa sababu katika kazi yake kuna fungu maalum la Allah tabaraka wa taala. Mazao atakayovuna amepata kwa wingi, amepata kidogo, basi lazima kuna fungu. Hili fungu ni kwa ajili ya dini, hili ni fungu kwa ajili ya mimi na familia yangu, hili ni fungu kwa ajili ya kuhudumia shamba. Isal nafsak, iulize nafsi yako kwenye posho yako ya mwisho wa mwezi ya kibarua cha kufagia barabarani, umeweka fungu gani kwa ajili ya Allah? Kwenye mshahara wako unaopata ofisini, umeweka fungu gani kwa ajili ya Allah? Kwenye kilimo na kila mahala, kila mmoja aangalie. Ukifanya hivi, Allah ataibarikia mali yako, ataibarikia biashara yako, atabariki chumo lako, ikiwa wewe utaweka fungu katika kusaidia dini yake Allah tabaraka wa taala iende mbele. Hivi walifanya wema wetu waliotangulia, na Allah akawasifu katika Qur'an, wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, katika mali zao kuna fungu, kuna haki wameiweka. Hii ni kwa ajili ya watu wenye kuomba na hii ni kwa ajili ya watu wasioomba.
Dini inahitajia nguvu yako, dini inahitajia wakati wako, dini inahitajia uchumi wako ili iweze kwenda mbele. Na Allah atakubarikia pale ambapo wewe utajiona kwamba ni mmoja wa wenye kustahiki kuisimamia hii dini. Wanaeleza ulamaa katika sira, miongoni mwa mambo ambayo yaliwafanya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kulibeba jukumu la da'wa, wakaisimamia da'wa kama alivyokuwa akisimamia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni ashuuru bilmas'uliyya, kuhisi jukumu la dini ni lao, jukumu la dini ni la kwangu, hii dini inahitajika iende mbele kupitia mimi. Kwa hiyo nguvu yangu, wakati wangu, pesa zangu, maarifa yangu, ushauri wangu, nasaha zangu, dini iende mbele. Wa anfiqu fi sabilillah, toeni mlivyopewa na Allah katika kuipeleka dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mbele, na katika kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iweze kuwa madhubuti. Na wewe ni mmoja wa watu wenye dini, maneno yako na matendo yako na itikadi yako viwe ni vitu vyenye kufanana. Mtu akikuona basi aathirike na kujua hii ni dini, huyu ni mtu wa dini. Sallallahu wa sallim wa barika ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.